Block 89.
I'm very mad at you guys kwa sababu gani? Dunia ilifunguka. Obama knew you. Obama is close to Beyonce.
Still knows us.
I know. Why are you guys not in the album ya Lion King? Najua mi okay, East Africa sawa, Tanzania tuseme sawa, it's okay. Lakini I was hoping Sauti Sol watakuwa ni mmoja.
Hata mimi nashangaa. Hata mimi nashangaa.
Hoping for Sauti Sol kuwa kwenye ile album.
Okay, mimi na feel hivi lakini okay, mimi na feel hivi.
East Africa kama East Africa tunakwama wapi?
Mtu ambaye alikuwa na curate hiyo album ya Beyonce, mtu ambaye alikuwa na advice Beyonce on who to work with, alikuwa West African.
Okay.
Na inafika time unamtambua, si ndio? Ni West African. And I think inafika time when East Africans itabidi we get our own. Because mi sijai nikaenda, I've never gone to any like office majuu, Sony, Universal, Capitol Records, Apple, kila mahali nikienda napata Mnigeria ana head the African department.
Wanapigania watu wao.
That is crazy.
East Africa hata mmoja.
Mazee, It's a numbers game.
It's the numbers game, guys.
So kama Mnigeria ndo ana call the shots all the time, maskini hata Diamond wetu hakuitwa.
Actually,
and I feel like as East Africans, okay, fine, if you're gonna snub Sauti Sol, then Diamond Platnumz for his numbers and his clout should be in the album. Lakini as in tutengeneze mambo yetu ya East Africa. Ndio
Mimi naona nyinyi ndio mmenijibu vizuri kuliko wasanii wote. Kila mtu alikuwa
Nafikiri hilo jibu limekuwa
Unajua,
wa Nigeria wana nafasi kubwa. Kila ukienda unakuta Nigeria kaajiriwa.
Kila ukienda wako mbele.
Lakini wengi, unajua ni wengi.
Pia ni wengi. Alafu ningependa pia kujua, kufahamisha kwamba sasa Afrobeat ilivyo Marekani, all over the world, ni hao wame spearhead. So wewe ukiangalia globally, wewe kusema kama jamaa Mrussia hivi, hata ukienda tu kwa Instagram sasa ukitype #Afrobeat, ni video ngapi utaona za East Africa?
Chache.
Chache, utaona Nigerian pekee.
Na pia ukiangalia pali where it stemmed from. Na Nigeria wako wapi wengi? UK.
Yeah, true.
UK ndio imeongoza in terms of kujua the world, kujua Afrobeat ni nini.
Elewa.
So
tufanye hivi, let's build our music heritage. Hao watu walikuwa na Fela Kuti. Walimtazamia Fela Kuti, Fela Kuti alifanya mambo ya maana, walimpush juu. Tanzania, msanii mgani mkongwe ambaye mnamweka hivi juu? Niambieni hata mmoja, mimi simjui, simfahamu. So lakini nasema amewekwa mahali,
wako wengi, wasanii wana
amewekwa sehemu, amekaa juu.
Hamna ukubwa wa Fela.
Hamna.
Fela hayupo.
Hamna.
Nakuelewa.
Mwenye ukubwa wa Fela Kuti.
Nye
Ah, no.
Remmy Ongala.
No, yani hata mkiangalia live performances za wasanii hapa ni wameweka msanii mgani mkongwe?
Unaelewa kenye nasema? Kuna ile
Nimemuelewa. Kuna yule mmoja anakaa.
Kuna ile kwa mind, guys. Let's not confuse kuweka mtu juu kwa mind, kwa akilini mwako ako pale. Lakini nasema ile national pride, ile ujamaa.
Yani ametengeneza hiyo sound,
Hatujafanya hiyo kitu East Africa. So tuache complain, tutengeneze yetu.
Sasa hii generation ya Wamlambez.
Wamnyonye.
Ndio hao sasa, ndio hao.
Nikiongea mimi mnakaa, tuna maoni gani kwa hii generation? Because what they are trending, they are coming by speed, whatever they are singing, I don't know, but I like it. What do we do about them?
Mimi nahisi tu ni vibe.
Unafurahi tu.
By the way, ngoja nikwambie tu kweli mazee. Hiyo generation, every generation iko na heroes wake.
Hiyo ndo heroes. Hao ndo heroes wetu.
Hao ndo heroes wa generation yenu mazee. Kama uko 20, kama uko 19, hao ndio ma heroes wenu. Na niko happy kuona that wanakuwa embraced. Because hao watoi pia wana deserve chance yao ya kutoa mama zao ghetto na kufanya mambo yao, na hope too that ikuwe sustainable, wapate management nzuri na we treat ka kazi, wasi have too much fun, wa get lost in it.
Ila nyimbo yao imefungiwa.
Block 89.